Sehemu iliyopita kwenye The Party.
Bobo, sitaki kuamini kama ni wewe. Bobo, umempa mimba mwanangu baada ya kufanya kila kitu kwa ajili yako. Kweli Bobo? Bobo, huyu anaongelea nini? Sijui anachokiongelea. Sogea hapa. Unajificha nini? Ulikuwa unajificha nilipokuwa nakudinya. Sasa hivi unajifanya unajificha. Kwa hiyo ulimbinua, ukamdinya, ukamdinya kabisa mwanangu. Mwanasheria wa Moturayo akafika katika kituo cha polisi alipofungwa Moturayo. Mwanasheria akawaahidi hao maafisa polisi atawafunga endapo ikitokea mteja wake hana hatia. Marshall na Eti wanasema wana rundo la ushahidi jumlisha mashahidi walioona kwa macho. Moturayo ndiye aliyemuua Bobo. Mwanasheria akauliza maafisa, ripoti ya daktari inasema Bobo aliwekewa sumu kwenye kinywaji. Je, aliwekewa na nani? Sasa wakati sherehe ilipokuwa inaendelea, marafiki wa Bobo wakaja kwa msela wao. Maltese akampa wine Bobo kama zawadi yake. Swali ni je, Maltese ndiye aliyemuua Bobo? Na je, ni kweli John Paul atakuwa hajahusika na kifo cha Bobo? Wakati muda mfupi kabla ya sherehe, John Paul aligundua Queen anatembea na Bobo. Mkuu wa polisi akakasirishwa sana na namna maafisa wake walivyofanya huu upelelezi wao. Habiba akajitokeza na kumshutumu Marshall kwa kuwazuia kufanya kazi kwa ufanisi, na badala yake alikuwa bize kumtuhumu Moturayo kila mara. Naye Etim akatia msumari wa moto. Marshall ni kibaraka cha chief. Mkuu akamtaka Marshall awaache Habiba na Etim waendeshe upelelezi upya. Upelelezi ukaanza upya. Akaitwa Queen na aeleze kwa nini aliwadanganya. Queen anasema alidanganya kwa sababu alikuwa anataka kumlinda mume wake, lakini hata hivyo John Paul hawezi kumdhuru mtu yeyote, hususan Bobo. John Paul naye akaitwa aseme ni kwa nini alidanganya. Yeye na Bobo walikuwa wapo sawa wakati alikuwa anajua kabisa Bobo anatembea na Queen. Na ilikuwaje kuwaje mara ya mwisho alipokutana na Bobo? John Paul alikuja kwa hasira sana kwa Bobo na kutaka kumpiga, lakini Bobo akamvuta pembeni John Paul waende wakamalize. Hukutakiwa kumuoa. Unamaanisha nini? Ulisema huyu ni mwanamke bora kwangu, ilikuwa njia pekee ya wewe kuwa naye. Ilibidi umchape mara moja kisha atembee. Kisha yake nasikia unataka kumuoa. Kwa nini kusema chochote? Kwa sababu unampenda na bado ulikuwa ukinipa kisogo, ulikuwa unaenda kumsuuza. Ndiyo, ila mara chache. Wewe ni mshenzi. Martins naye akaitwa. Imekuwaje Bobo amekunywa wine aliyopewa naye na vipimo vinasema wine ilikuwa ina sumu? Martins akakataa, hawezi kumwekea sumu mshikaji wake, japokuwa Bobo alikuwa anamdai milioni 150. Hata maafisa wakashtuka. Martins anasema Bobo alikuwa anahitaji hilo deni lake ili tu apate pesa kwa ajili ya kununua hili jengo ambalo wao wote wanaishi, kwa maana kulikuwa kuna ugomvi mzito kati yake na wazazi wake juu ya hili jengo. Chief na mama Bobo wakaitwa wakili kama kulikuwa kuna ugomvi kati yao na mtoto wao. Baba akagoma, anadai hata hakuwa na mpango wa kuuza hili jengo kwa sababu alishampa Bobo, lakini mama Bobo akagoma, anadai ni kweli alikuwa anataka aliuza hili jengo kwa maana Bobo alikuwa anaendeshwa na mke wake. Sasa Bobo baada ya kuona wazazi wake wanataka wauze jengo ambalo yeye pia ameshiriki kulijenga kwa pesa yake, akawa anagombana na wazazi wake ili ajimilikishe 100%, na wazazi wake wakawa wanagoma, hawataki kumpa Bobo haki yake. Sasa basi, Bobo akaamua aanze kutafuta vitu vya kumtishia baba yake ili tu akubali kuuza jengo kwa Bobo, na ndiyo kitu ambacho Moturayo alikuwa akikitafuta baada ya Bobo kufariki. Bobo alikutana na Kadri. Huyu Kadri alikuwa mtu karibu sana wa Chief na anajua vitu vingi kumuhusu Chief. Bobo akamwahidi Kadri atamlipa pesa ndefu sana kama atamsaidia kupata kitu chochote ambacho kinaweza kumtishia baba yake ambaye ni Chief. Na kitu Kadri alichompa Bobo ni siri na ushahidi wote kuwa Chief anatembea na shosti wa karibu na mke wake na tayari wameshapata watoto wanne. I say, mama akavurugwa kusikia hivyo. Hili likapita. Habiba akaja kupokea ushahidi wa alama za vidole, na inaonekana katika glasi ya waini yenye sumu aliyoitumia Bobo kuna alama za vidole ambazo ni za utofauti kabisa na ni vigumu kutambulika. Na huku kwenye TV anaonekana Ralph yupo anaongea na waandishi wa habari kuhusu kampuni ya Bobo. Upande wa pili, huku makaburini, mama Bobo amekuja kuangalia mwili wa kijana wake.
Ukiwa unazikwa, ila hakushuka kwenye gari. Utaratibu wa jamii ya Kiyoruba ni haramu kwa mama na baba mzazi wa marehemu kushiriki mazishi ya mtoto wao, na ndiyo maana hakuweza kushuka kwenye gari. Na wakati huo huo, Raf akaja na kuwapa pole sana familia, lakini akawaambia wazazi wa Bobo kuwa Bobo kabla hajafa aliandika endapo akifa kila kitu kinabidi kiwe chini ya mke wake ambaye ni Moturayo. Mama Bobo kwa uchungu sana akaumia kusikia katika haki za mwanaye hapati hata senti 100. Mama akalia kwa uchungu sana. Raf akampa kitambaa cheupe mama ajifute machozi. Mama akakipokea, lakini baada ya muda akakumbuka maneno ya mchungaji, kuna mtu atakuja kwa kivuli cha malaika na atakupa zawadi isiyo na doa. Hiyo ndio ishara ya mtu aliye nyuma ya kifo cha Bobo. Hiyo ndio ishara ya kwanza. Halafu kitu cha pili, utafanya kitu cha kuchukiza ambacho hakitegemewi kufanywa na mzazi. Na ni kweli kabisa, huyu Raf alimvizia Bobo akiwa ameenda msalani, akachukua sumu na kuinyunyizia kwenye waini ya Bobo ambayo alipewa the Martins. Raf akarudi kwenye sherehe na kujifanya anatoa maneno mazuri kumuhusu Bobo, kumbe tayari ameshafanya balaa lake. Hizi alama za vidole zinazoonekana ni za kugushi ni za Raf, na ndiyo maana Raf alipokuwa akihojiwa alikuwa akijikuna sana kwenye vidole. Habiba akaanza kuunganisha dots. Utabiri wa mchungaji kwa mama umetimia, mbaya wake ni huyu hapa. Na huku kwa Habiba naye ameanza kuhisi hivyo hivyo. Pata uovu. Hii ni season 1 ya tamthilia.